Mambo, leo taenda kuonesha jinsi ninavyopika keki ya kilo 1, yaani recipe yake mpaka natoa keki ya kilo 1 kabisa. Kwa mimi natumiaga mzani kupima, tapima sukari robo gramu 250. Kama hutumii mzani upime tu sukari yako robo. Sukari situmii ile nyeupe kabisa na situmii ile ya kawaida. Kuna sukari ambayo ni inachenga ndogo ndogo, ndo huwa natumia. Blue Band ni natumia Prestige, ndapima tena robo 250. Mayai ndaweka mayai 7. Unga wa ngano ndaweka gramu 500, yani nusu kilo. Kwa hiyo kama kawaida taanza kuweka Prestige yangu kwenye chombo, taanza kukoroga Prestige yangu. Unakoroga tu kidogo ilainike tu. Basi unaanza kuweka sukari yako. Unaweza weka hata kwa mbili. Unaweka mara ya kwanza unakoroga kidogo, unaweka tena mara ya pili. Kwa hapo nishaweka sukari yote gramu 250 na Prestige gramu 250. Naendelea kukoroga sasa. Yaani kwenye kukoroga, koroga hata at least dakika 20. Usichoke kukoroga kwa sababu hapa ndo prosesi muhimu sana sana sana. Yaani koroga, hakikisha mchanganyiko wako unavimba, unakuwa mweupe kama mnavyoona hapo kabisa, ushakuwa mweupe na umevimba tofauti na mwanzoni. Basi ukishakuwa mweupe hapo, ukisharidhishwa na ulaini wa mchanganyiko wako wa Prestige na sukari, unaanza kuweka mayai. Weka yai moja moja mpaka mayai yote saba yaishe. Unaweka yai moja, unakoroga moja, unakoroga mpaka mchanganyiko wako wa mayai saba wote uishie kwenye mchanganyiko wako huo wa Prestige na mayai. Kama kwa Prestige na sukari, kama mnavyoona mayai nimeshaweka yote saba. Kwa hiyo naenda kuandaa sasa unga wangu wa ngano. Unga wa ngano natumia PPF. Hapo nitaweka tiara, baking powder ya tiara vijiko viwili vidogo, yani vile vijiko vidogo vya chai. Kwa nitaweka vijiko viwili. Unakoroga tu vizuri kwenye unga wako. Ukisha koroga vizuri, utachukua chekecheo lako kama hilo, utaweka unga awamu mbili. Hapa nimeweka awamu ya kwanza na chekecha, nachanganya. Hasa hapa kwenye unga situmii hand mixer kuchanganya unga. Natumia tu mkono kwa sababu yaani ukishafikia stage ya unga haitakiwi uchanganye sana. Yaani haitakiwi uchanganye sana, inatakiwa tu uchanganye kidogo. Uhakikishe unga wako tu umechanganyikana vizuri na mkorogo wako basi. Kwa hiyo hapo hii ni ladha, hii ni mixed berries. Taweka kijiko kimoja kidogo cha chai, nachanganya na bubble gum. Bubble gum taweka vijiko viwili. Yaani sitaki, unajua mixed berries ni ladha ambayo iko yani iko sijui hata nisemeje, yani ni inasikika sana. Kwa hiyo sitaki ile mixed berries, sitaki bubble gum imezwe na mixed berries. Kwa hiyo mimi leo sitaweka mayai, sitaweka mayai ama sio mayai, sitaweka maziwa, nitatumia maji. Ndiyo, kwenye keki unaweza kutumia maji vizuri, na keki ikatoka vizuri kama mnavyoona hapo. Sitaja kuweka maziwa, mimi sitaweka maziwa, nitaweka maji. Yaani maji unaweka kidogo kidogo, unachanganya, unaweka kidogo, unachanganya mpaka pale utakapopata mchanganyiko ambao sio mzito wala sio mwepesi, yaani ambao ni upo wastani, unafaa. Usipitilize kuweka maji, yaani ukipitiliza tu utakuwa umeharibu.
Kwa mchanganyiko wangu ndio uko tayari, naenda kuupima nione utakuwa ni gramu ngapi. Kwa nimepima hapo naona ni gramu 1755, tuseme tu 1800. Kwa hiyo hapa hata nikipika, hata kama nani utapungua, kwa sababu najua ukipika keki hata kama ulikuwa umeweka kwenye tini yako labda gramu 900, unaweza ukapata hata keki ikishaiva unaweza kupata hata keki ya gramu 500. Kwa hiyo ndo kama hivyo nimepika kwenye oven moto 170 kwa muda wa dakika 45. Keki yangu ndio hiyo hapo ishaiva. Nimepikia tini inchi 7, inchi 7 3. Kwa hiyo hapa keki mbili ndo zimeshaiva, bado moja. Nimepikia inchi 7 3, lakini pia unaweza kupikia inchi 7 2. Lakini mimi nitaka tu iwe inchi 7 3. Sikupikia inchi 7, samahani hapo nimekosea. Sikupikia inchi 7, nipikia inchi 6 3. Kwa kama mnavyoona keki yetu zimechambuka tu na nimetumia nini? Nimetumia maji, sijatumia maziwa. Alafu kwenye kukata hivi vimilima vya juu vinavyotokeza, usikatie chini kabisa, yani ukikata kimlima tu kile kilichotokeza, kwa sababu ukikatia kwa chini unapunguza keki yako. Kata tu kimlima kile pale basi. Kama mnavyoona keki zetu zimechambuka tu kama kawaida, na hatujatumia maziwa, tumetumia tu maji. Kwa hiyo hapo wakati tunasubiria keki yetu nyingine, tunaweza tukaona keki yetu ilivyochambuka jamani. Nikadanganya sijui maziwa, sijui keki lazima maziwa. Hapana, inategemea na mtu amekulipaje. Mtu kama amekulipa hela ndogo, huwezi kumwekea maziwa. Kwa hiyo kama mnavyoona keki ya kwanza ina gramu 370, keki ya pili ina gramu 381. Na keki ya tatu ina gramu 380. Basi kama mnavyoona keki yetu ndo kama hiyo.